Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kila mtu anapaswa kumpongeza Simba na kumheshimu Simba.
Nchi yetu na Watanzania.
Nikimaanisha Watanzania, namaanisha wa Yanga, wa Azamu, wa nini, wote wanapaswa kumpongeza Simba.
Of course neno kila mtu Dossa.
Kila mtu dunia nzima. Sawa? Wa Marekani wanapaswa kuipongeza Simba, lakini mtu anaishi Uingereza naye anapaswa kuipongeza Simba.
Simba.
Ndani ya Uingereza kuna watu wanaipenda Simba. Ndani ya Tanzania kuna mtu anaipenda Simba. Lakini ndani ya Kenya, ndani ya Sudan, ndani ya Kongo pia kuna watu wanaipenda Simba. Ndio maana mimi nikasema kila mtu anapaswa kuipongeza Simba. Sikusema kila Mtanzania. Au sikusema Watanzania wote. Hapa lazima tuelewane. Sawa? Kwangu mimi nimesema kila mtu anapaswa kuipongeza Simba.
Simba.
Unajua, unaweza ukashangaa sana kwa nini Dossa mshabiki wa Yanga alafu anaipongeza Simba. Unajua kuna maisha mengine kwa binadamu ni kama bonus. Kuna maisha mengine binadamu Mungu aliopewa na Mungu sio kila mtu anaweza akawa nayo.
Ni wachache sana.
Sawa? Maisha ya Simba hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Mbona unacheka?
Kusikiliza Dossa. Nakusikiliza vizuri sana.
Maisha ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa sio kila mtu anaweza akafanyaje akawa nayo.
Maisha ya Simba kwenye michuano ya kimataifa Dossa,
Sio kila mtu anaweza akawa nayo.
unamaanisha nini?
Simba kashacheza robo finali mara 6 mfululizo.
Of course tunazungumzia mara sita mpaka hivi sasa hivi.
Sawa? Si ndio? Lakini Simba huyo pia ukiweka jumla kucheza hatua robo finali ameshacheza mara 7. Tanzania kuna timu ngapi?
Timu nyingi.
Tanzania kuna Namungo. Tanzania kuna Ihefu, si ndio? Tanzania kuna Azam, Tanzania kuna Mtibwa, Tanzania kuna Coastal Union.
Umemsahau Young
Hawa wote hakuna hata mmoja alocheza.
Umemsahau
Wewe ndio umesema.
Young Africans hujamtaja Dossa.
Wewe ndio umesema. Si nimekutajia timu? Nimesema Tanzania kuna Coastal Union, timu yangu ya nyumbani hiyo. Lakini Tanzania kuna Mtibwa, Tanzania kuna Ihefu, Tanzania kuna Singida, Tanzania kuna Azam FC. Lakini hakuna hata timu moja ambayo imeweza kufikia aliyofanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa.
Hii inamaanisha nini?
Na hii ukitaka kuiangalia, nenda kaangalia 1961 sisi tunapata uhuru kama nchi.
Mwaka 1961 kama nchi.
Tunapata uhuru kama hakuna timu iliyofikia mafanikio ya Simba kwenye bara la Afrika.
Tangu tupate uhuru mwaka 1961 Dossa.
Hakuna timu yoyote kutoka Tanzania iliyofikia mafanikio ya nani? Ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Unaweza ukaniuliza mbona Yanga kacheza fainali kombe la shirikisho, si ndio?
Of course.
Lakini Yanga kacheza fainali mara ngapi? Mara Simba kacheza robo fainali ya CAF Champions League mara ngapi?
Mara moja. Takriban mara tatu hivi kama ni sita mara nne.
Mara 4, si ndio? Hatua ya robo fainali inatosha kabisa kwa kuweka wewe kwamba ni mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. CAF Champions League. Na ndio maana leo unaona sisi kama Yanga tunatafuta kufanyaje? Kufuzu robo finali, si ndio? Lakini Simba anatafuta nafasi ya kuongoza.
Kundi.
Sio, umeelewa vizuri?
Tofauti ya Young Africans na Simba mpaka hivi sasa ni
Simba robo finali, Yanga anatafuta robo finali.
anatafuta
Unajua kuna mambo mengine huwezi ukayapindisha.
Tusing'ate maneno Dossa.
Kuna mambo mengine huwezi ukabadilisha, alafu jamii ya Watanzania, jamii ya watu wanaofuatilia kwenye mitandao yenu wakakuelewa. Si ndio? Mimi ukiniambia mashindano analocheza Simba yana hadhi kuliko anacheza Yanga nitakukatalia. Na ndio maana kuna siku moja nikafanya nani na kitu kimoja nikasema watu wa vibanda umiza wanatukosea. Haiwezekani mashindano wanaocheza Simba kiingilio kwenye banda iwekwe na 1000, alafu mashindano wanaocheza Yanga kiingilio iwekwe. Mimi nilisema haya maneno.
Ile watu hawakukuelewa. Watu walikuchukulia tofauti sana Dossa.
Mitazamo. Na uwezo ukamzuia mtu kwenye mitazamo yake. Lakini kwangu mimi naheshimu sana anachokifanya Simba.
Kwa wewe Dossa,
Naheshimu sana anachokifanya Simba. Kucheza robo finali mara 6 mfululizo, hususan kwenye timu ambayo inahitaji improvement, sio jambo dogo.
timu kama Fadlu Davids ambayo alikuwa ameijenga mwenyewe changa.
Wakati Simba inasajili wachezaji, Dossa huyu huyu ambaye unamwambia wewe ni kama mamluki, huyu ndo nilosema sijawahi kuona timu dunia nzima ikasajili wachezaji 10 plus, si ndio? Alafu timu hiyo ikafanya vizuri kwenye msimu husika.
Ni chache sana.
Nikawapa mfano Chelsea imesajili wachezaji kikundi kwa kikundi misimu mitatu mpaka leo haijakaa sawa.
Nikawapa mfano Man U, si ndio? Kila msimu inasajili wachezaji wengi, lakini bado
Haijakaa sawa.
lakini anachokifanya Simba tunapaswa kukiheshimu. Mimi nakiheshimu na mimi kinanivutia. Simba anakwenda kupishana na timu kama Angola. Angola ile timu ya Bravo.
Bravo.
Hakuna timu yoyote iliyofika pale nchini Angola afu ikapata matokeo pale.
Mbele ya Bravo.
Hilo nikatae.
Of course, sahihi.
Watu wenu wa Sanga watanifikiriaje? Unajua, ukiona mtu amefungua Sanga YouTube kuangalia, basi huyo mtu ametumia pesa zake. Na huyo mtu anatumia pesa zake anahitaji kitu kilichokuwa na takwimu sawa. Si ndio? Kwa hiyo mimi mkija kwangu mimi nitawapa vitu ambavyo viko kwenye takwimu, ambapo mtu anayefuatilia kupitia Sanga TV ataenjoy na atafurahia maisha yake. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Simba, Simba kutoka nchini Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwa kwenye dunia yake.
Naomba rudie hii Dossa.
Simba kutoka nchini Tanzania, yani timu zinazotoka kwenye nchi ya Tanzania, Simba kwenye mashindano ya kimataifa kwa kwenye dunia yake.
Kwamba Simba ni habari nyingine kimataifa.
Mbona unataka kuchochea chochea maneno? Mimi nimeshasema Simba kwenye mashindano ya kimataifa hafanani na timu nyingine, hususan kwenye hatua za robo finali. Na kama wakitaka kubishana tuje na hoja, si ndio?
Tuje na takwimu.
Ihefu kacheza robo finali mara ngapi kutoka Tanzania, na Simba kacheza robo finali mara ngapi kutoka
Na Yanga kacheza robo finali
Azam kacheza robo finali mara ngapi kutoka Tanzania, na Simba kacheza robo finali kutoka Tanzania kacheza mara ngapi, si ndio?
na Young Africans. Na Young Africans.
Wewe mbona umekazania hapo?
Kwa sababu ndo timu kubwa Tanzania Dossa.
Kosti ndogo.
Of course unahitaji Coast.
Ngoja, kosti ni ndogo.
Coast ni kubwa kwa umri umeitaja.
Nimeitaja sikuitaja? Kwa hiyo nataka nitaje vilabu vyote. Una muda wa kutosha. Acha mambo yako Sanga.
Utaje vilabu viwili ambavyo
Sanga, acha mambo yako, usitake kunigombanisha na watu. Sawa?
sahihi.
Usitake kabisa kunigombanisha na watu. Na mimi naendelea kusema kama ikitokea Simba anakuja kushinda mchezo hapa,
Constantine hapa mbele ya Constantine.
Simba anapata faida kuongoza.
Kundi
Tafsiri ya kuongoza kundi ina maana wewe una mchezo wa kwanza unaenda kucheza wapi?
ugenini.
Si ndio? Si ndio?
Of course.
Mchezo wa kuja kumaliza unakuja kumaliza, ndio unakuja sikia ile kwa Mkapa toki, ndio pale Simba anaenda kumkumbuka Haji Manara.
Nyumbani.
Sasa kwa Mkapa toki, Simba yule nusu finali.
Mtu. Unamaanisha nini Dossa? Simba umemtabiria makubwa mwaka huu?
Kwani robo finali madogo?
Makubwa. Young Africans kafika finali. Kwa alichokiongea kwamba Simba akiongoza kundi unamuona nusu finali. Kama nusu finali atafika kundi kwa aina timu zipo, huenda akafanya makubwa.
Mimi nimesema Simba kucheza robo finali sio story kwake.
Sahihi.
Na ndio maana unaona baadhi ya mashabiki wao hawapigi kelele, kwa sababu maisha haya robo finali kwa Simba wameyazoea. Ingelikuwa ni ajabu Simba jana kufungwa. Ingelikuwa ni ajabu Simba ingekuwa anagombania kufuzu hatua ya robo.
Finali.
Lakini alichokifanya Simba ni kitu cha kawaida. Lakini Simba ana deni. Watu wako wa Sanga waambie kwamba Simba ana deni kubwa kwa Yanga.
Deni gani hilo ambalo tunatakiwa pia uliweke wazi
Simba anacheza kombe la shirikisho, kombe ambalo timu pekee kutoka nchini Tanzania iliyokwenda kucheza finali ya hatua hizi ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Sisi kama Yanga tumekaa tu tunamwangalia Simba anavyorukaruka. Yuko robo finali, aende nusu finali, sisi atakuja kutupa pressure akiingia nusu finali. Lakini pia Simba atakuja kutupa pressure zaidi kama akichukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo hili jambo ndo wana Simba linaumiza kichwa. Ila mimi naamini maisha ya Simba na robo finali ni sawasawa uji na nani?
na mgonjwa? Dossa, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba umeendelea kuchagiza vizuri sana. Fadlu Davids amefanikiwa kiasi gani kwa upande wake?
Amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tumi nampa pongezi sana na namuheshimu sana. Unajua kama mlikuwa mnaifuatilia Simba last season, si ndio? Na Simba hii ni very tofauti. Hata wanaosema kwamba Mpanzu Simba wamepigwa, mheshimu.
Huenda akawa sawa.
Henda iko sawa. Lakini to me Elia Mpanzu ni professional player.
Kwako wewe Dossa Elie Mpanzu
Kwangu mimi ni professional player. Ni mchezaji ambaye anajua anafanya nini ndani ya uwanja. Ni mchezaji ambaye impact yake, unajua shida kubwa ya Watanzania, wanaamini ili mchezaji awe ni hatari basi lazima afunge, lazima apige kanzu.
na kuassist.
Mpanzu bado vyote hajafanya.
Si ndio? Wapo kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamuona Mzize hafanyi kitu uwanjani. Lakini sisi kwa watu ambao tunaangalia mpira kwa jicho la tatu tunaamini hakuna kocha yote atakayekuja atakayemweka nje Clement Mzize. Si ndio? Mpanzu ni very special player ndani ya Simba Sport Club. Ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana. Jana umeangalia, ni mtu ambaye amekwenda kuwasumbua sana mabeki. Ni mtu ambaye amekwenda kuambia Bravo nyie hamstahili kupanda wote. Kwa hiyo alikwenda kuigawa Bravo FC, wengine wakae nyuma, wengine waende, na ndio maana ikaona Simba inapata nguvu ya kushambulia muda.
Mbele. Muda wote.
Unajua Simba amedominate sana mpira jana.
Of course, sasa kipindi cha kwanza.
Dakika zote 90.
Kuna muda upepo ulibadilika.
Nenda kaangalia statistiki. Wewe unaangalia dakika kwa mara moja. Lakini takwimu zinaonyesha Simba ameposesi zaidi kuliko Bravo.
Na huo wote ni mchango wa Elie Mpanzu.
Wewe unakataa. Lakini mtu anatokea anakuambia Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Haya sawa, ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji wako wewe mkubwa yuko wapi?
Wanasema ni machachari, yani si hatari.
Si ndo kawaida? She Elie Mpanzu kashacheza mashindano ya klabu bingwa zaidi na zaidi. Kashacheza kombe la shirikisho zaidi na zaidi. Kwa hiyo sio mtoto mdogo yule.
Ipo siku
Unajua mimi naweza nikaungana na kauli ya John Bocco.
kwamba
John Bocco umesikia alivyosema juzi kati?
uchambuzi ni kazi rahisi sana.
Kuliko kucheza mpira.
Kuna wachambuzi wapo hivyo Dossa hapa Tanzania.
Wapo.
Wakina nani hao?
Sio hapo kuna wachambuzi wanasema Elie Mpanzu sijui sawa sawa na mchezaji fulani.
Kwa hiyo kauli ya Bocco ipo sahihi.
Bocco kwangu mimi yuko sahihi. Watu wanajua mpira kuliko kucheza.
Mpira. Ndio akasema hata shangaa wachambuzi wakiwa wengi kuliko wachezaji mpira.
Hata na hilo haliwezi likaepukika. Sawa? Lakini kwangu mimi Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana msaada ndani ya Simba Sport Club. Unajua ukitaka kuisifia mvua basi hiyo imefanyaje?
Imekunyeshea.
Imekunyeshea. Mimi namuomba Mungu sana tujalie uhai. Tuje waje wakutane Yanga na Simba.
Dossa. Unamaanisha nini Dossa?
Atuoneshane ubora wa wachezaji.
Kwamba Elie Mpanzu,
Tuoneshane ubora wa makocha.
Kwamba Elie Mpanzu ndio huenda akawaka mechi ya Young Africans.
Sikusema hivyo mimi. Nimesema naomba Mungu tuje tufike kwenye hiyo mechi. Sawa? Sawa ndugu zangu wa Sanga.
Tulikuwa tunamzungumzia Mpanzu lakini
Sio nikasema kwangu mimi Mpanzu ni mchezaji special, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye ubora.
ukasema unaomba Mungu akutane Young Africans na Simba.
Sikumtaja kwa Elie Mpanzu, nimesema kwa watu wanaochambua mpira, kwa sababu wachambuzi wa mpira sasa hivi wamejigawa. Kuna wachambuzi wa Simba, kuna wachambuzi, lakini dakika 90 zitawafanya wewe mchambuzi wa Simba kuwa Yanga, mchambuzi wa Yanga kuwa, tuombe Mungu tufike hiyo siku.
Kwa Young Africans. Huenda Mpanzu akakufuka mechi ya Young Africans.
Sijui. Sijui. Sijui.
Bwana Dossa, nikupe nafasi.
Swali la mwisho bosi. Unaipa asilimia ngapi kwenye zile asilimia 100? Unaipa asilimia ngapi Yanga kuchukua kwenda katika hatua inayofuata?
Yanga na asilimia 80 mpaka 70. Na kwa sababu kubwa tunacheza nyumbani, lakini pia lazima tuheshimu ubora wao waliokuwa nao hivi sasa. Tuliwahi kubeza sana. Tuliwahi kukosoa sana. Na tukukosoa kwa bahati mbaya. Tulikuwa tunakosoa kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayaendi. Sawa? Lakini kwa hivi sasa mambo yanakwenda. Ingawa hajafika kwa asilimia 100, ila naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika kwenye kilele na tutakwenda robo finali inshallah.
Mchezo wa maamuzi ni tahadhari gani, lakini pia kipi ambacho mnapaswa kuweza kuzingatia?
Tahadhari nafikiri anazo mwalimu zaidi. Nafikiri ni mchezo wa kujilinda na ni mchezo wa kushambulia. Kwa sababu wale jamaa wanahitaji sare. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wanaweza kaja na approach yao wakasema sisi tunatafuta sare basi tushambulie kwa kujishtukiza. Lakini sisi hakuna tunachokitafuta zaidi ya kupata pointi.
Utashangaa Young Africans akitolewa.
Siamini hilo. Siamini hilo.
Kwamba Young Africans
Mimi ninachoamini, unajua lazima muamini. Mechi hizi watu wengi ama asilimia kubwa walioingia hatua inayofuata ni kwa sababu wameshinda nyumbani kwao. Wapo waliofuzu ugenini kama kina Simba, lakini naamini asilimia kubwa wamefuzu nyumbani. Jana Orlando kafuzu nyumbani,
Kwake.
Farabati juzi kafuzu nyumbani.
Kwake.
Hey. Kwa mimi naamini Yanga naye atafuzu akiwa nyumbani kwake.
Timu saba ambazo tayari hivi sasa zimequalify, inasubiriwa mechi ya mwisho ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya MC Alger. Nani anaenda kulijaza ile jedwali ambalo imesalia pale? Ikumbuke tayari timu saba tayari, imebakia timu moja tu, Young Africans ama MC Alger. Bwana Dossa, nafasi ya mwisho kumalizia nafasi hii kwa upande wako ambao ulipo kuongea na mashabiki zako, tumalize mjadala mpaka hivi sasa tufunge.
Ina maana kwenye makundi yote hayo nimebaki kundi letu tu.
Of course imebaki Young Africans timu moja, timu saba tayari zimesha.
Wewe lile kundi la Farabati na Mame na nani Raja sikaenda mmoja tu.
Sijaangalia jedwali vizuri lakini tayari timu saba zipo pale. Of course ila
Timu saba. Timu zinahitajika kwenda ngapi robo finali?
kwenda nane.
Kwa hiyo bado moja. Basi inshallah na sisi tunakwenda robo finali.
CMC Alger.
Inshallah sisi kama Yanga tunakwenda robo finali inshallah.
Ndio neno lako la mwisho hilo.
Ndio hilo.
Umemaliza?
Nimemaliza, nashukuru.
Shukrani.
Asante sana. Nikasema mashabiki wa Simba ni bora sana kuliko mashabiki wa Yanga.
Naomba urudie hili Dossa.
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba ni bora sana kuliko mashabiki wa Yanga.
Kwa nini?
Na hilo ukitaka kugundua, jiulize kwa nini CAF waliwapa tuzo mashabiki wa Simba? Au nyinyi Sanga wakati huo CAF wanawapa tuzo mashabiki wa Simba kwa ni mashabiki bora, nyinyi hamja kuwepo?
Tulikuwepo.
Alikuwa mjaanza kazi.
Tulishaanza.
Sasa unashangaa nini? Ubora wa mashabiki wa Simba inapofikia timu yao inapocheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa wanakwenda kujaza uwanja. Si ndio? Lakini mashabiki wetu wa Yanga, timu yetu inapokwenda uwanjani sisi tunaitelekeza.
Yanga inaitelekeza timu yao.
Hey,
Hii unaiona ni mechi pia Young Africans kuisusa timu yao, ikiwa ni mechi ambayo Young Africans akishinda anaelekea robo finali. Dossa.
sisi tunawaomba sana mashabiki kwenye huo mchezo sana. Kwa sababu haiwezekani mashabiki wa Simba watuzidi kwenye ubora wa kuingia mashabiki wengi kuliko sisi. Sisi juzi tumekwenda kucheza na timu namba 2 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Nikimaanisha TP Mazembe, bingwa mara 5 wa Afrika.
Of course.
Si ndio? Na bingwa mara 2 wa ukubwa kwenye bara la Afrika. Lakini angalia mashabiki wetu walivyotusaliti.